Very serious. Safari moja Mgiriki mmoja alipita pita humu, anajitapatapa humu, anasema mimi Tanzania yote, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshenzi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Nikawa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwachia, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo aliye mama aliyetumwa na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee, namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale, nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona. Basi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Unajua akaja Msasani kwangu pale. Kaambia bwana na ujumbe wako. Kaambia njoo tuende katika chumba. Pale Msasani na kachumba kangu kadogo pale. Kaambia njoo tuende katika chumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua inatoka kwa Askofu Makarios. Mwalimu tafadhali umwachie huyo. Umwachie huyo mtu. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi, nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi. Sasa wamenifuata watu wengi pamoja na kaka yangu. Sababu kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki, wakanifuata fuata hapa Christmas, wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana, au hawa mimi sikubali. Nikamwambia wamenifuata watu wengi, kutaka nimwachie, nimekataa. Pamoja na mkewe kaja kwangu. Nikamwambia siwezi kumwachia, mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja baba askofu. Barua yenyewe ya baba askofu Makarios. Sasa siwezi kupeleka mikono mitupu. Mpelekee habari baba askofu Makarios, mwambie hivi. Mwalimu yuko tayari kumwachia. Lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena East Africa.